Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania. Ninaamini kwamba uko salama, unayo afya mzima tena mzima kweli kweli. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi maalum kabisa, kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Ni kipindi ambacho kinaelezea sifa mbalimbali za Mama Bikira Maria, hususani picha mbalimbali. Tumekuwa tukishuhudia picha nyingi mbalimbali za Bikira Maria zenye kupewa majina tofauti tofauti. Bikira Maria Guadalupe, Bikira Maria Mama wa Mwokozi, Bikira Maria mgawaji wa neema zote. Wakati mwingine tumekuwa hatuelewi kwa nini Bikira Maria ana majina mengi kiasi hichi na picha zinakuwa zinatofautiana. Basi kwa namna pekee leo tunakuletea kipindi hiki maalum tukielezea utajiri huu wa Mama Bikira Maria, hususan tukitazama picha mbalimbali zinazomuonyesha Mama Bikira Maria ambaye alitokea sehemu mbalimbali katika uso huu wa ulimwengu. Ninaye Padri Dominic Mavula ambaye ni padri wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye pia ni mkurugenzi wa matangazo wa Radio Maria Tanzania, ambaye ndiye atakuwa mwezeshaji wa kipindi hiki akituelezea sifa mbalimbali za Bikira Maria, hususan picha mbalimbali za Bikira Maria ambazo tumekuwa tukizishuhudia, pengine nyumbani unayo ama kanisani kwako, parokiani kwako ipo na unaiona. Kwa hiyo karibu uandamane pamoja nasi mwanzo hata tamati. Mimi ni Happiness Mlewa na nyuma ya kamera ni Daniel Lingwentu. Naam, basi kwa kwanza tutaanza kutazama na kumzungumzia Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tutatazama na tutamzungumzia sana Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama ambavyo nimekuambia, tunaye Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania na padri wa shirika la Damu Azizi. Yeye ndiye ambaye atatuelezea juu ya Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Happiness.
Hongera kwa utume.
Tumshukuru Mungu, hongera pia.
Asante. Karibu sana mtazamaji, anatamani kufahamu kwa nini huyu Bikira Maria tunamuita Bikira Maria wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Je, ana tofauti na wale Bikira Maria wengine? Karibu sana baba.
Asante Happiness. Kwa hakika hilo limekuwa ni swali la watu wengi wanapohoji. Nikisema Bikira Maria mama wa damu azizi ni sawasawa na Bikira Maria mama wa Mwokozi, sawasawa na Bikira Maria wa Konsolata. Basi ndio maana umeanza kutambulisha kipindi chetu hiki ama programu yetu hii tunaita Utajiri wa Mama Yetu Bikira Maria. Kimsingi mama yetu Bikira Maria ni mmoja tu, lakini mama yetu Bikira Maria alikuwa amejaa neema nyingi. Hizo neema zake nyingi ndio utajiri wake mwingi ambao upo ndani mwake na unakuwa na faida nyingi sana kwetu sisi. Basi leo tunamwangalia huyu mama yetu wa damu azizi au bibi yetu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asili na chimbuko ya kimafundisho ya mama huyu ni hii hapa. Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiyo mkombozi wetu, na ukombozi wetu sisi umepatikana kwa gharama ya damu yake azizi, damu yake takatifu. Sasa kadiri ya mapokeo ya zamani ya imani ile ya Kiyahudi na imani ya dini nyingine nyingi, kila mara inapotolewa kafara ama tambiko ama sadaka kwa ajili ya kutolea kwa wale wenye nguvu, imetokewa kuna anaye kuhani anayetolea hiyo sadaka na mnyama anayetolewa sadaka. Kwa hivyo kuhani anafanya kazi kwa niaba ya watu wengine, na yule mnyama anayechinjwa ile damu yake kuweza kumwagwa kwa ajili ya sadaka, yeye anakuwa ndiyo muhanga wa shughuli yote hiyo husika. Sasa mama yetu Bikira Maria alikuwa ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo katika historia ya ukombozi, yeye alikuwa ni kuhani, na yeye tunaambiwa hasa katika maadhimisho yale ya Ijumaa Kuu alikuwa ndiyo sadaka yenyewe. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria pamoja naye aliungana na kuhani anayekuja kutolea damu takatifu sana kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Na ndiye mama huyu pia alimbeba yeye ambaye ni muhanga, yani huyo sadaka yenyewe ambayo kwa asili neno lake ndio tumepata lile neno hostia, hosti, ambaye anatolewa hiyo sadaka yenyewe. Kwa hivyo kwa muunganiko huo mfupi, basi mama huyu aliyembeba kuhani anayekwenda kutolea damu na aliyebeba mnyama ama huyo ambaye anakwenda kutolewa hiyo damu yenyewe, mama huyu bila shaka anapaswa kupewa hiyo sifa tukuka ya mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni asili ya kimafundisho. Lakini tukisoma katika historia ya kanisa tunaelezwa kwamba mwanzoni mwa miaka 1800 kanisa lilipata dhuluma kubwa sana ya kuingiliwa na mdhalimu anaitwa Napoleoni. Na Napoleoni alitaka kumpoka Baba Mtakatifu madaraka na kuchukua himaya yake, na alijaribu pia kuwateka mapadri wengi wa pale maeneo ya Italia na hasa jiji la Roma ambapo alikuwa Baba Mtakatifu, na akawashurutisha wale kiapo kwake. Wale waliokataa aliwapeleka uhamishoni, kifungoni. Sasa mmojawapo wa walio ambao walikuwa ni wanahatia hiyo ya kuto kumtii Napoleoni alikuwa Baba Mtakatifu Pio wa saba. Baba Mtakatifu Pio wa saba alikaa jela kwa muda mrefu, na katika sala zake yeye aliweka kwa mama yetu Bikira Maria kuomba asaidiwe, na alipotoka jela alitoka tarehe 24 ya mwezi wa 5, na ndiyo baada ya muda ya kutoka jela kwa kumbukumbu ya tarehe 24 mwezi wa 5 ndio kanisa linaadhimisha leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 5 kama sikukuu ya Bikira Maria msaada wa Wakristo, kwa sababu ya huo muujiza ambao alimtendea Baba Mtakatifu. Kuna historia nyingi za mama yetu msaada wa Wakristo, msaada wa daima, zipo nyingi huko nyuma, ila tunaelezea hiyo tarehe 24.
Ndio.
Sasa kati ya mapadri pia ambao walishurutishwa kula hicho kiapo wakakataa, mojawapo alikuwa ni Padri Gaspari del Bufalo. Kwa hivyo Baba Mtakatifu alipoingia kifungoni na kutoka, na wale mapadri pia walivyotoka, unaweza kuona jinsi gani kanisa lilikuwa lina hamasa kubwa kwa ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Basi yule Padri Gaspari del Bufalo mwaka mmoja baada ya kutoka akaanzisha shirika lake la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na shirika lenyewe lilianzishwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8, ambayo ni sikukuu ya Bikira Maria mparizwa mbinguni. Na Gaspari akaleta shirika lake, akaliweka shirika lake chini ya usimamizi wa mama yetu Bikira Maria. Nimesema utaona wakati huo jinsi gani ibada ilikuwa kubwa mno kwa mama yetu Bikira Maria. Sasa mapadri kadhaa pia na Wakristu wengi walikubali kula kile kiapo kwa mdhalimu Napoleoni. Maana yake walikana Ukristo wao. Baba Mtakatifu alipoendewa na Mtakatifu Gaspari kuomba kuanzisha shirika, akamwambia hapana, naomba usaidie kwanza kuongoa wale ambao walipotea njia. Sasa Padri Gaspari baada ya kupokea mwito wa Baba Mtakatifu na akapata maelekezo hayo pia kuanzisha shirika lake, alivyoanza kufanya huo utume wake, alichukua silaha mbili. Silaha ya kwanza alichukua msalaba, akawa anausimika kila sehemu anapoenda kufanya umisionari, na huu ndio mwezi wa umisionari, mwezi wa 10, kwa ajili ya kuwasaidia hao watu waweze kuongoka. Silaha ya pili akaomba atengenezewe picha nzuri sana isiyokuwa na mfano itakayoonyesha mama yetu Bikira Maria anayehamasisha watu kufanya toba ya uongofu kwa kuthamini upendo wa Mungu unatokana na ukombozi wa damu Kristu, wa damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa hivyo wale wasanifu walivyotengeneza picha kadha wa kadha, ndio wakaja kuleta picha hii ya muonekano huu. Na Mtakatifu Gaspari akawa anaweka mkono wake wa kulia msalaba na mkono wake wa kushoto kwenye majukwaa yake picha kama hii, lakini yenye ukubwa wa kutosha.
Picha ya kama hii.
Na ndipo alipoanza kufanya mahubiri yake ya kuwaongoa wakosefu.
Watu.
Kwa hiyo hii ni historia sasa ya kikanisa na historia ya upatikanaji sasa wa mama wa damu azizi, na ndio tunatoka katika ile nadharia ya mama msaada wa Wakristo.
Wa Kristo. Aha.
Kwa mama wa damu azizi, vuguvugu lake ni lile lile la msaada wa Wakristo, lakini yenyewe linaenda katika nadharia kubwa ya kuwasaidia wakosefu kuweza kuongoka. Ndio historia ya picha hii ya mama yetu, mama wa damu azizi. Happiness.
Asante sana Baba Mavula, tunakushukuru kwa historia hiyo, kwa kweli inavutia, natamani kuendelea kusikiliza. Kumbe basi kuna mambo ambayo ni historia sisi wengine hatufahamu. Kwa hiyo naamini mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia atakuwa ameweza kufahamu kwamba kwa nini tunamuita Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Padri, ukitazama hii picha tunamwona hapa Bikira Maria na huyu mtoto Yesu akiwa ameshika kikombe hiki, alafu na alama nyingine tofauti tofauti. Unaweza kutuambia hii inamaanisha nini?
Asante Happiness. Labda nikae nayo kwa ukaribu niweze kujaribu kumshirikisha mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii maana ya picha hii.
Ndiyo.
Basi kama nilivyosema, padri yule aliomba apewe picha ya mama ambayo ni nzuri sana, na unaona muonekano wa mama yetu hapa Bikira Maria ni katika huo ubora wa uzuri. Lakini kila unachokiona katika picha hii kina maana yake, Happiness, na mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Mama yetu Bikira Maria tumeshamueleza sababu yake, na Bwana wetu Yesu Kristo tushamueleza sababu yake kule mwanzoni katika ile maana ya kuhani na kile ambacho kinaenda kutolewa damu. Aha. Sasa mama huyu Bikira Maria utaona amejitanda vazi ambalo amejifunika nalo. Vazi hili alilojitanda nalo, alilojifunika nalo, rangi yake ni rangi ya ugoro ama rangi ya udongo. Maana ya rangi hii ya ugoro ama rangi ya udongo inayomtanda mama toka kichwani mpaka miguuni ni rangi inayosadifu unyenyekevu. Tunapofundisha juu ya lile fundisho mara kadhaa wachambuzi la udongo mzuri, tunasema udongo mzuri sifa yake kubwa sana ni unyenyekevu. Ndio unakubali kuwekewa mbolea, ndio unakubali kupandwa mimea, ndio unazaa matunda mema, lakini udongo mzuri faida yake ni kupokea matunda yaliyoharibika.
Ndiyo.
Faida yake ni kukanyagwa kila siku na watu kadha wa kadha wanaofuata matunda ambayo udongo mzuri umeyatoa. Ndio tupate picha hiyo hiyo kwa mama yetu Bikira Maria. Yeye anajinyenyekeza mno. Udongo katika neno lile la Kiingereza humus, na nadhani neno la Kiingereza humility, huo unyenyekevu ndio sifa kubwa inayomfunika Bikira Maria katika ujumla wake katika maisha yake yote. Na ndio tunaona wakina mama mara kadhaa wanapenda kujipamba kwa vito vya thamani, na utaona vizuri sana sasa juu ya kichwa hiki katika ule mtandio wake ndani kuna kama rangi ya dhahabu ambayo inakaa kichwani mwake na kuja mpaka hapo mabegani mwake na baadaye unashuka shuka mpaka huku. Nini nataka kuonesha? Dhahabu inapatikana chini ya ardhi, chini ya udongo mzuri. Kwa hivyo sifa ya umalkia wa mama si ya kujikweza yeye mwenyewe. Sifa ya umalkia wa mama ilipatikana baada ya kujizamisha chini kabisa katika unyenyekevu. Kadiri alivyoingia katika unyenyekevu ndivyo anapata hiyo sifa yake ya utukuka kuwa malkia wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mapambo yake mazuri ya rangi ya dhahabu yamefunikwa na rangi ile ya udongo. Ndiyo fundisho hilo tunalolipata toka katika picha hii. Basi tunaona ndani ya hili vazi la rangi ya udongo kuna rangi ya buluu, mpendwa mtazamaji wetu, mpendwa dada yangu Happiness. Rangi ya buluu ambayo inashuka kuanzia kwenye mabega na kushuka chini katika hilo vazi ambalo nje na rangi ya udongo. Rangi ya buluu ni rangi inayosadifu mbingu. Kwa hivyo unyenyekevu wa mama ambao umemfunika katika maisha yake yote na ukampatia huo utukufu wa kuwa malkia wa mbingu katika unyenyekevu wake, ndio umemfanya mama huyu kuwa malkia wa mbingu, hasa mama anayetoka mbinguni. Ndio utaona pia katika taswira kadha wa kadha Mama yetu Bikira Maria amefunikwa na vazi la mtandio wa buluu. Kwa hivyo Happiness, sasa kila mara tutakapokuwa tunaangalia picha hizi za mama yetu Bikira Maria, tutakuwa tunaona hiyo rangi ya buluu ambayo itakuwa inatokea mara kwa mara. Lakini sasa katika picha hii ya mama yetu mama wa damu azizi, hiyo rangi ya buluu, yeye mama wa mbinguni, bibi yetu kutoka mbinguni, pia ni mwanadamu. Ndio maana hiyo rangi ya buluu imefunika vazi lake la rangi nyekundu, ikimaanisha kwamba yeye ingawaje ni malkia wa mbingu, mama kutoka mbinguni, lakini amepitia katika hali ya ubinadamu kama sisi. Kwa hiyo vazi la rangi nyekundu ambalo linaonekana ndani yaliyofunikwa na vazi la buluu linamaanisha hiyo sifa ya ubinadamu, yani sifa ya utu, kama mimi kama wewe. Mama yetu Bikira Maria, tunafundishwa mama kanisa, yeye sio Mungu, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini amepata heri na hadhi ya kuweza kurithi mbingu. Labda kama kuna maswali unaweza kuanzia nayo kabla hatujaendelea na hapa, dada yangu hapo.
Asante sana Padri, ninakushukuru katika maelezo hayo ambayo umeyataja hususan katika hizi rangi mbalimbali kulingana na vazi ambalo Bikira Maria amevaa na hizo rangi tofauti tofauti, na kwamba hatukuwahi kujua, mimi binafsi sikuwahi kujua kwamba ili vazi jekundu ambalo mama wakati mwingine anaonekana amevaa inaonyesha kwamba ni hali yake ya ubinadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ya ubinadamu ndio.
Tulikuwa tunachukulia kama ni mavazi tu, kama vazi. Ndio maana tunajiuliza, huyu Bikira Maria akitokea sehemu fulani anakuwa na vazi fulani, akitokea hivi anakuwa hivi. Kwa ina maana gani? Kumbe hii rangi nyekundu, vazi lake la rangi nyekundu inatuonyesha kwamba ni hali yake ya ubinadamu, kwamba pia na yeye alikuwa binadamu kama nilivyo mimi pamoja na wewe. Kwa hili kwa kweli umetufumbua macho, tulikuwa hatuwezi kufahamu. Hali hiyo ya ugoro, rangi hiyo ya ugoro ama ya udongo kuhusiana na unyenyekevu, tumezoea kusema kwamba mtu mnyenyekevu unamuona tu katika mwenendo wake, kumbe hata mavazi anaweza kusadifu kwamba huyu ni mnyenyekevu.
Kwa hakika
Kwa hakika basi mimi ninakushukuru. Tuendelee katika picha hiyo hiyo, kuna vitu vingine hapo. Kuna Yesu, kuna mtoto Yesu hapo anaonekana akiwa ameshika hiki kikombe hapa.
vitu vingine viko hapo. Ndiyo.
Lakini pia ukitazama hii picha vizuri Padri, unaona kuna vitu huku chini. Sasa utatuambia ni nini hivi, ama ndo kibao alichokalia ama kuna maana nyingine
Asante. Basi labda tuendelee kwanza kwa kumalizia mavazi yake mama.
kwenye vazi? Aha, ndio.
Mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii, ukiangalia sasa tumeona mavazi ya mama, hilo vazi kubwa kabisa yenye rangi hiyo ya ugoro, rangi ya udongo linalofunika, na tumeona mapambo haya ya dhahabu na maana yake, na tumeona vazi hilo la rangi ya bluu, na tumeona vazi la rangi nyekundu.
Nyekundu,
Katika mkono wake wa kushoto mama yetu Bikira Maria inaonekana ndani kuna ufito mweupe.
mweupe,
Ufito mweupe maana yake ni nguvu ya usafi wa moyo. Inakuja, tunaanza mtiririko wa kwanza. Unyenyekevu umemfunika mwili mzima, na unyenyekevu wake ndio umefunika mapambo yake hayo ya dhahabu, lakini unyenyekevu wake huo umemfanya kuonekana kwamba yeye ni mama wa mbingu.
wa mbingu.
Lakini mama kutoka mbinguni, yeye ni mwanadamu. Sasa nini kimempa hizi sifa nyingine zote? Ubinadamu ni hali ya udhaifu ambayo tunayo sisi wanadamu. Ubinadamu unatuingiza katika dhambi wakati fulani katika maisha yetu. Mama yetu Bikira Maria alifaulu katika kutunza usafi wa moyo, kwa hivyo kushinda ubinadamu. Na kwa nguvu hiyo ya ndani kabisa, kwa sababu usafi wa moyo ni tendo la ndani la mwanadamu, na kwa nguvu hiyo ndio amekuwa malkia wa mbinguni, na ndio tunampa hiyo sifa ya kuwa mama wa damu azizi. Lakini ufito huo umewekwa kidogo sana humo ndani, kutaka kuonesha kwamba ubinadamu wetu una nguvu wakati fulani, ndio unaoonekana sana katika maisha yetu ya kawaida, katika shughuli zetu za kawaida inaonekana kwa ubinadamu wetu. Usafi wa moyo ni tendo la Mungu na mwanadamu, ama mwanadamu na Mungu wake. Ndio katika zile heri nasema heri walio na moyo safi, maana watarithi mbingu.
Kwa hiyo hiyo ndio maana ya asili ya huo ufito mweupe ambao upo hapo ndani katika mkono wake wa kushoto mama yetu Bikira Maria.
Ufito mweupe.
Sasa tunaendelea tena. Tunamwona mtoto Yesu amebebwa na mama. Na mtoto Yesu amebebwa na mama, lakini mtoto Yesu amebebwa na mama ndani ya kitambaa cheupe.
Cheupe.
Hiki kitambaa cheupe ni rangi ya utukufu na utakatifu. Mwanadamu hawezi kumsogelea na kumgusa Mungu wake katika udhaifu wake wa nyama zake. Mwanadamu anakuwa karibu na Mungu katika utukufu na utakatifu. Ndiyo mimi na wewe wakati wa ubatizo tumepewa kitambaa cheupe na tumeambiwa tukitunze ili kuweza kufika nacho mbinguni, ili kuweza kumsogelea Mungu wetu. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria hakumshika Bwana wetu Yesu Kristo moja kwa moja, bali amemshika kwa kitambaa cheupe. Sasa tunaona mkono wake wa kulia mama yetu Bikira Maria ameunyoosha hivi katika maana ya mwaliko. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria anatualika mimi na wewe kuweza kujifunza kutoka kwake na kuweza kumwelekea huyu Mungu mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu sisi wote tuna vitambaa vyeupe tumepewa. Sisi wote tuna hiyo sababu ya kumsogelea na kumshika huyu Mungu kwa kutumia vitambaa vyetu hivyo hivyo vyeupe, lakini kwa sababu ya ukosefu wa makosa yetu tunashindwa. Kwa hiyo yeye kama alikuwa mwanadamu lakini amefaulu, anatualika na sisi wote pia kwa mkono wake wa kulia tujongee katika kuonja haya matukufu ya Mwenyezi Mungu. Tunamwona mtoto Yesu amebebwa na mama yetu Bikira Maria hapa. Mtoto Yesu ameshika kikombe cha damu takatifu, lakini mtoto Yesu ameshika kikombe hicho sio kwa mkono mzima, bali kwa vidole viwili, kidole cha onesho na kidole gumba. Mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii na dada yangu Happiness, kila mara padri anaponyanyua hostia katika mageuzo anatumia vidole gani? Vidole hivi viwili. Vidole hivi viwili. Kwa hiyo vidole viwili ambavyo Yesu ameshika kalisi ndio vidole vya kutolea sadaka. Yeye kuhani mkuu anatolea sadaka damu yake takatifu na kutualika sisi sote. Na ndiyo maana padre anaponyanyua anasema twaeni kuleni, huu ni mwili wangu. Ndiyo ishara hiyo ambayo Yesu anaitoa hapa kwa kushika hichi kikombe kwa vidole vyake viwili, vidole vya kutolea sadaka. Na hiko kikombe ndio kina hiyo damu takatifu tunayoalikwa sisi kuweza kuifuata. Mtoto wetu huyu Happiness uliuliza hiki ni kigoda ama ni kitu gani? Basi hapa chini kuna taswira iliyojificha kidogo ambayo ndiyo mtoto Yesu yupo juu yake. Na taswira hii ni taswira ya gombo. Yeye ndiye atakayevunja mihuri ya kile kitabu na kutufunulia siri za mbinguni. Kumbe mama yetu anatualika twende kwa Yesu katika sadaka yake ya damu takatifu anayotoa ili tuweze kufunuliwa siri za mbinguni, ili kuvunja ile mihuri kadiri ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha maandiko matakatifu. Hiki ni kitabu cha maandiko matakatifu ambacho tutakielewa vema tunapojiambatanisha na mwaliko wa mama yetu Bikira Maria katika kuitafakari nguvu ya ukombozi wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Happiness, kuna maswali mengine?
Asante sana Padri, nakushukuru kwanza kwenye hivi vidole viwili. Wengi hatujakuwa makini tunapokuwa kanisani pale kuona padri anashikaje. Kwa hiyo kwanza naamini msikilizaji ataanza kufuatilia kwamba tuone padri anashika vidole vile viwili ama anashikaje. Lakini na uhakika kweli anashika hivyo. Hatukuwahi kujua maana yake ni nini. Kwa hiyo leo baba umetufungua. Lakini pia wakati unamuelezea Bikira Maria na vazi lake hapo, ukaelezea ule ufito mweupe, ukasema kwamba ni usafi wa moyo.
Ndiyo.
Lakini ulipokuja kuelezea kuhusiana na hiki kitambaa cheupe ulisema ni kuonyesha utukufu na utakatifu.
Ndiyo. Kitambaa hiki ndiyo na utakatifu, ndiyo.
Kwa nini isiwe moyo, usafi wa moyo wakati nyeupe ndo usafi wa moyo? Yaani tofauti ipo wapi?
Sawa.
Kwamba kile ni kaufito, hiki ni kitambaa kizima au
Sawa. Aha. Utofauti wake upo katika mantiki hii. Kila mwanadamu anawiwa Kujitunza yeye mwenyewe kiroho ndani, akiushinda ubinadamu wake. Ni ndio taswira ambayo mama yetu Bikira Maria anatuonesha katika ule ufito mweupe ndani ya vazi lake jekundu. Kila mwanadamu anaalikwa kuitikia mpango wa uumbaji wake kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa ili tumfahamu Mwenyezi Mungu, ili tumpende Mwenyezi Mungu, ili tumtumikie Mwenyezi Mungu. Nyenzo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu tumepewa katika masakramenti, na hasa katika sakramenti ya ubatizo. Na ile alama ya sakramenti ya ubatizo ndicho kitambaa cheupe. Kadiri tunavyoishi Ukristo wetu katika mapana yake zaidi, ndio tunatunza hicho kitambaa cheupe. Na hiyo ndiyo tiketi yetu sisi ya kumsogelea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitambaa cheupe cha kumbebea Yesu ambacho mama yetu Bikira Maria amekitumia ni ile sasa nguvu yetu ya utukufu na utakatifu, ambayo nyenzo yake mojawapo ndio kuishi Ukristo wetu kwa ule usafi wa moyo. Kwa hiyo ile nyenzo yetu sasa usafi wa moyo, lakini utakatifu na utukufu upo zaidi. Na pia namna nyingine, huyu ni Mungu mtukufu. Mungu mtukufu hatuwezi, tunauonja huo utukufu wake, na kuonja utukufu wake ndio kwa thamani yake tunambeba kwa hiki kitambaa cheupe. Nadharia nyingine sasa ya kawaida ya kitambaa cheupe ambacho Mungu anakaa kila mara katika maadhimisho ya misa, kuna kitambaa kinatandikwa pale juu kabla ya kuanza mageuzo.
Ndiyo.
Kitambaa kile cheupe kikubwa ambacho kwa jina la kanisa kinaitwa koroporare, yaani kitambaa cha kuwekea mwili, ambapo juu yake ndio yanafanyika mageuzo. Kwa hivyo mwili wa Mungu upo kwenye hicho kitambaa cheupe, na mwili wa Mungu huu ni mwili na damu ya Mungu, vyote vipo juu ya kitambaa hicho cheupe, mithili ya kile kitambaa cha altare kinachotandikwa wakati wa maadhimisho ya misa takatifu. Happiness.
Haya, asante sana baba. Ngoja niangalie kama kuna alama nyingine hapa ambayo inaweza kutusaidia pia tuweze kufahamu kwa uzuri. Lakini ninaamini kwamba msikilizaji ambaye ameendelea kutufuatilia na kututazama kupitia mitandao yetu hii ya kijamii anaendelea kufuatilia kwa uzuri, lakini atakuwa ameweza kuelewa kwa nini tunamuita Bikira Maria mama wa damu azizi.
Mama wa damu azizi.
Ana tofauti gani na wale Bikira Maria wengine, zile kwamba Bikira Maria mama wa Mungu, Bikira Maria Guadalupe, Bikira Maria wa Kibeho na Bikira Maria ambaye anatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali, msikilizaji mpendwa, kuna mahali ambapo padre akatoa maelezo yake haukupata kuelewa sawa sawa, unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi hapo chini na sisi tukaweza kuona na tutapata nafasi ya kujibu katika vipindi ambavyo vinafuata. Lakini kumbuka hiki ni kipindi cha utajiri wa Bikira Maria. Tunaelezea Bikira Maria ambaye picha zake tunazo nyingi majumbani na sehemu nyingine, lakini tunashindwa kutofautisha Bikira Maria huyu ni wa wapi na huyu, na kwa nini amekuwa hivi na kwa nini amekuwa Bikira Maria huyu. Leo tumemtazama Bikira Maria damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristu, na katika kipindi kijacho tutazama Bikira Maria mwingine tena, yani mwenye jina lingine. Lakini kumbuka mama Bikira Maria ni yule yule mmoja mwenye sifa nyingi mbalimbali, na tunaambiwa kwamba ana sifa 52, kitu kama hicho.
Sifa nyingi, yani mimi huwa nakataa kulimiti utajiri wa mama yetu Bikira Maria.
Yani zile 52 ni chache. Ndio. Basi sawa. Basi mi nipende kushukuru Padri Dominic Mavula kwa kuweza kutupitisha na kuweza kumfahamu kwa undani Bikira Maria wa damu azizi. Tunaamini unayo mengi ungetamani kutuelezea, lakini kwa haya machache na sisi wenyewe kwa kadiri tunapoendelea kujifunza tuweza kufahamu kuhusiana na Bikira Maria wa damu azizi. Labda kama una ujumbe mwingine wote kabla tujahitimisha katika kipindi cha leo.
Niliweka ahadi wakati natoa maelezo na nilifikiri utaniuliza hilo swali mwishoni, lakini pia hujaniuliza.
La Bikira Maria kumshika kwa vidole viwili. Nilikuwa naangalia sasa hapa nione hivi hapa viwili vimemgusa kwenye ile vazi lake.
Hakika haswa.
Ndio.
Havionekani. Basi asili ya picha hii unaweza kuendelea kuishika. Asili ya picha hii, picha yake ya kwanza kabisa ile ya asili, Bwana wetu Yesu Kristu alikuwa hana ili vazi ambalo amevishwa hapa.
Ndio.
Alikuwa yupo wazi kabisa. Na mama yetu Bikira Maria anamgusa kwa vidole viwili tu.
Ndio.
Kidole cha kwanza ni kidole cha pete.
Ndio.
Kidole cha pete ambacho kinasadifu Kila mara watu wanapoungana katika muunganiko wa ndoa wanavikwa pete, na watawa wanapofunga nadhiri za daima hususani wanavikwa pia pete kwenye kidole kama hicho. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria amemgusa Bwana wetu Yesu Kristo kwa hicho kidole cha pete, ikimaanisha kwamba yeye amekuwa tayari kuungana na Mungu wake. Yaani kukubali huo muunganiko wa mwanadamu dhaifu na Mungu mtukufu mtakatifu. Ndiyo maana ameguswa na kidole hiko cha pete. Mama yetu Bikira Maria amemgusa pia na kidole hiki kingine cha katikati. Happiness, nikikwambia shika hiki kitu kwa nguvu, ile nguvu ishike hiyo peni kwa nguvu, nguvu kubwa inakuwa iko wapi?
Ndiyo. Kidole cha kati.
Ndiyo asili kidole hiko cha kati kimemgusa pia yeye. Yaani kwa nguvu zake zote zimeishia hapo katika kumgusa Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh.
Lakini huu mkono uliomgusa una ufito wa rangi nyeupe, usafi wa moyo.
Nyeupe wa moyo.
Na nguvu iliyopelekea kugusa ni kitambaa cheupe, nguvu ya utakatifu toka katika umwili uliokuwa dhaifu.
Utakatifu.
Ndio utajiri tunaopata katika picha hii, katika taswira hii, katika muonekano huu wa Bikira Maria mama wa damu azizi.
Wa damu azizi.
Mpendwa mtazamaji wetu, mtazamaji wetu mitandao ya kijamii, tunajifunza nini basi katika taswira hizi? Jambo la kwanza, tumekumbushwa kwamba tunapaswa kujifunza juu ya nadharia ya unyenyekevu. Tunapokuwa wanyenyekevu, basi tunakuwa na hiyo hali ya kuwa wapole. Tunapokuwa wapole katika zile heri, tunaambiwa heri wapole maana watairithi nchi. Tutakuwa na sababu kweli ya kuwa misionari, kwa sababu katika upole wetu tunapata nafasi ya kuwafikia watu wengi katika nchi. Jambo la pili, tukumbuke kwamba kila nguvu ya utukufu tunayoipata hapa duniani ni neema na vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Visitupe kiburi, viwe katika hali hiyo hiyo ya unyenyekevu. Pia tunajifunza kwa mama huyu kwamba ingawaje binadamu sisi ni dhaifu, lakini tumefunikwa na neema za kimungu. Tuzitumie hizo neema za kimungu katika kujipatia utakatifu. Na ndani mwetu ndio tunatunza hizo neema za kimungu kwa kuishi uaminifu wetu. Uaminifu ndio hiyo taswira ya usafi wa moyo, huo uaminifu kwa Mungu wetu. Mpendwa msikilizaji wangu, mama yetu Bikira Maria anatualika mimi na wewe tuendelee kuwa misionari ya kuwaalika watu wengine wengi kuweza kuonja nguvu za kimungu katika maisha yao. Na zaidi sana, mama yetu Bikira Maria anatukumbusha maisha yetu mpango wake ni kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kumwelekea Mwenyezi Mungu kupo katika hiyo hali ya utakatifu. Tutolee sadaka ya maisha yetu kwa ajili ya wengine, hasa katika kipindi hiki cha umisionari. Tunapomsifu Bwana wetu Yesu Kristo, tuendelee kumpenda na mama yetu Bikira Maria. Asante Happiness.
Asante sana Baba Dominic Mavula, ninakushukuru sana. Nawe mtazamaji wetu mpendwa wa kurasa zetu za kijamii ambao umeendelea kutufuatilia, basi ninamshukuru kwanza Padri Dominic kwa kuweza kutupitisha katika kumtazama kwa undani Bikira Maria huyu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yapo mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Tukiona picha kama hii tunajua tu kwamba ni picha za Bikira Maria, picha ya Bikira Maria kama zilivyo picha nyingine. Hatujaweza kuona kutofautisha kwamba picha hii na hii iko tofauti, nini maana yake? Kikombe hiki maana yake nini? Je, vazi la Bikira Maria maana yake nini? Na kitambaa cheupe maana yake nini? Kwa hiyo tumeshindwa kutofautisha, lakini kupitia kipindi hiki cha utajiri wa Mama Bikira Maria tumefahamu kwanza sifa ya Mama Bikira Maria wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia ishara mbalimbali zinazoonekana katika picha hii ya Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninaamini umejifunza mengi na ninaamini utakuwa mwalimu wa wengine kuweza kuwafafanulia juu ya picha ya Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Shukrani kwako uliyetufuatilia. Kama ambavyo nimekuomba, kama utakuwa na swali tuandikie tu ujumbe wako mfupi wa maandishi, na sisi tutapitia maswali yote katika kipindi kijacho, tutaweza kukujibu kwa uzuri na kwa ufasaha zaidi na zaidi. Basi kukuaga katika kipindi hiki cha utajiri wa Bikira Maria, kwa niaba yake Padri Dominic Mavula ambaye ni padri wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na amejipendelea kweli kweli, akaona tuanze na Bikira Maria wa damu ya azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mcheza kwao utuzwa, sio?
Mwamba ngoma. Ni hakika hakika.
Mwamba ngoma anavutia kwake.
Katika kipindi kijacho, inapompendeza Mwenyezi Mungu, tutakuwa tukimtazama Bikira Maria mama, Bikira Maria msaada wa daima. Bikira Maria msaada wa daima. Tutakuwa tukimtazama huyo Bikira Maria msaada wa daima, picha yake inaonekana vipi na ishara mbalimbali zilizo katika picha hizo pia tutakuwa tukizitazama. Asante na nikutakie utazamaji mwema, usikilivu mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kutoka hapa Radio Maria Tanzania, hususani ambayo unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa heri.